Mtazamaji wangu mpendwa, umeamka namna gani asubuhi ya leo? Ninaamini ya kwamba ni siku ambayo unasema Mwenyezi Mungu ameweza kukutendea, maana baraka ya kwanza ya siku ya leo, siku ya Ijumaa, ameweza kukuamsha akiwa amekubariki na uhai. Mahali ambapo upo ukitazama, hata kama uko wapi, hata kama umeamka namna gani, hata kama ulikuwa yani ni yule ambaye matumaini yako yamekuwa ni yale ambayo yamepungua, endelea na kutumainia Mwenyezi Mungu, ukijua Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe na ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Hata kama unaumwa, hata kama unapitia nini, hata kama unatutazama ukiwa katika hospitali, Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo anakujua, anajua yoyote ambayo unayapitia na anakujali na ataweza kukutendea. Karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Elder Eric akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba litaweza kuendelea na kukuongezea matumaini. Karibu.
Ujambo mtazamaji mpendwa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa jingine tukazidi na kuendelea na kunena juu ya ukuu wake. Ni vema kuzidi kunena ukuu wa Mwenyezi Mungu kila siku anapokuamsha, kila siku anapokuweka kuwa mzima na ubuheri wa afya, ni zidi na kuzidi na kupasa sauti yake na kumwambia ni wewe tu, ni wewe tu uliye mwamba wa wokovu wangu. Mtazamaji mpendwa, nataka tukashiriki neno lake kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Hebu na tukaweze kulisoma neno lake. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Baba uliye mwaminifu, twaja mbele zako, tunasema ni asante, ni kwa ajili ya neno lako. Tunazidi na kuomba ili likazidi na kuwa linatupa nguvu, likazidi na kufanya tukasimama imara licha ya mawimbi, licha ya changamoto. Naomba ni kwa ajili ya mtazamaji mpendwa, ukamsimamishe, ukampiganie, ukamjengee ukuta, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante, zidi na kumwangazia hata huu mwaka tunapoendelea. Najua ni mwaka mpya, lakini najua kana kwamba utazidi na kusimama naye, utazidi na kumpigania na utazidi na kumpeleka hatua nyingine na hata hatua ya kupendeza, bali na ile hatua aliyokuwa nayo mwaka jana. Asante, maana umwaminifu na unastahili sifa. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini, amina. Mtazamaji mpendwa, nataka leo tukaangazie juu ya maombi. Na kama vile unajua kana kwamba maombi ni njia ambayo huzungumza na Mwenyezi Mungu, na pia maombi ni njia ambayo huweza kujikabidhisha ama kukabidhisha hoja zetu kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa tunaangazia, tunaona watumishi wa Mungu wawili ambayo ni Petro na Yohana, ambao walikuwa wanaenda hekaluni. Kwa nini walikuwa wanaenda hekaluni? Maana walitambua umuhimu wa maombi. Nataka siku ya leo pia mtazamaji mpendwa pia ukafikie hali ya kufahamu umuhimu wa maombi, kana kwamba ukienenda mbele za Bwana, umuhimu wa maombi, maombi yatakuwezesha kupiga tu hatua kwenda jingine. Maombi yatakusaidia hata kuweza mambo ambayo naona yakiwa milima, mambo ambayo unaona yakiwa maombi makubwa yakaweze kutatuliwa. Maombi ni njia ambayo itaweza kufanya tukaweze na hata kufaulu. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuchukua hatua na kujua kana kwamba unapoangalia hawa ambao walikuwa mashujaa, ambao walikuwa wamevalia vizuri, walitambua umuhimu wa maombi. Nami siku ya leo mtazamaji mpendwa, ukiwa pale na familia yako, ukiwa pale mwanarika, ukiwa pale mama, ukiwa pale baba, nataka ukafahamu umuhimu wa maombi.
Na huu umuhimu wa maombi tunauona wakati unapoangazia hawa washujaa wawili ambao ni Petro na Yohana. Walipokuwa wanaenda hekaluni saa 9, walikuwa wanaenda kufanya nini? Walikuwa wanaenda kusali. Wewe mtazamaji mpendwa, unasali lini? Wewe mtazamaji mpendwa, wakati chakula kipo mbele yako unachukua hatua ya kusali ama kuomba? Wakati unaenda kupumzika baada ya shughuli za siku, unachukua hatua ya kuomba? Unapoenda pale kazini, unachukua hatua ya kuomba kabla ya kuanza siku? Ni vizuri kujua kana kwamba anza siku na Mungu, kamilisha siku na Mungu, nawe utaweza kufikia hali ya kuweza kuanza kulalamika. Pengine unalalamika mwenzangu mpendwa unayenitazama, maana hujachukua hatua ya kufahamu umuhimu wa maombi unapoanza shughuli za siku. Maana ukianza shughuli za siku, Mungu atakushika mkono, Mungu atakufanikisha, na hakika utasema hakika nimefanikishwa kwa sababu nilianza na Mungu. Achukua hatua ya kushukuru Mwenyezi Mungu upatapo chakula, maana wewe si mwema kuliko wale waliokosa. Imegharimu tu mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu umepata, na ni vizuri kukuomba Mungu na kumwambia Mungu pia fanikisha wale ambao hawana. Unajua kana kwamba kuna ukame, unajua kana kwamba si wote ambao wanapata chakula, lakini vizuri unapopata shukuru Mwenyezi Mungu na umwambie Mungu ni asante maana nimepata chakula, ni asante maana najua kana kwamba umenifanikisha kwa mapenzi yako. Na unapoomba naye Mungu atazidi na kujua kana kwamba hakika hujaona ni kwa nguvu zako umeweza kujipea, bali ni yeye tu umeweza kumtukuza, ni yeye tu umemuinua, maana ni yeye tu ameweza kukufanikisha. Unapochukua hatua kwenda kupumzika, ni vizuri kuwa na hali ya kuomba na kuambia Mungu akulinde usiku kucha, maana unajua anasema kana kwamba wale walindao mji wafanya kazi bure. Maana tunajua asipoulinda mji Bwana, wale walindao wafanya kazi bure. Na angalia, ni yeye tu hakulindaye, na anasema yeye akulindaye hasinzii wala halali. Pengine mtazamaji mpendwa, unapokosa kuomba, ndio sababu waona ukifikia hali ya kupata kuingia katika ndoto ambazo ni za kuongovya, ambazo zinakufanya uone ukikimbizwa, ambazo zinaona ukiwa unashambuliwa. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuomba wakati hata kabla ya kulala, ili uambie Mungu ashukulie usukani wakati unalala, maana yeye akulindaye hasinzii wala halali. Haleluya, mtazamaji mpendwa. Na unapoona hawa washujaa wawili walipokuwa wanaenda hekaluni, walipata kipofu, sio kipofu, kiwete. Na mtu mmoja, mstari wa pili, aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Angalia ambao watu walikuwa na jukumu, walikuwa wanambeba yule kiwete kila siku. Hebu angalia pale mtazamaji mpendwa, kila siku walikuwa na jukumu ya kumbeba, wanamweka pale, na wakimweka kuna kumchukua kumrudisha. Lakini nataka kusema hivi, pengine hawakuchoka, ili hali hiyo ilikuwa kazi ngumu. Na walipomweka pale, huyo mtu alikuwa kazi ya kuomba, kuomba msaada, kuomba riziki pale kwa wale ambao walikuwa wanaingia ndani ya hekalu. Na kumbuka mtazamaji mpendwa, sio wote walikuwa wanamsaidia. Kunao ambao pengine hawakuwa nayo, kunao wengine hata walimdharau wakiwa pale. Lakini nataka kusema hivi, wakati Petro na Yohana walipofika pale, mambo yalibadilika. Haleluya, mtazamaji mpendwa. Najua huu mwaka mambo yanaenda kubadilika. Najua huu mwaka mambo yanaenda kwenda vinginevyo. Si kama vile mwaka uliopita mambo yataenenda. Na hii nini itachangia mambo yakaweze kubadilika? Ukichukua hatua ya kujua umuhimu wa maombi. Petro na Yohana walipofika pale palipokuwa na yule kiwete, walipokuwa wakifika karibu, walipokuwa wanakaribia, na tazama, nikiona huyu kiwete, haliwaangalia hivi, akaona vile wamefalia, vile wako sawa, pengine wataweza kumsaidia na kiwango cha juu. Lakini angalia nini waliweza kumsaidia nacho. Mstari wa 4 wasema nini?
Na Petro na Yohana wakamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kutaraji kutoka kwa Mungu bali si kwa wanadamu. Huu mwaka ataraji kutoka kwa Mungu bali si kwa wanadamu. Tutaraji kutoka kwa Mungu na mambo yatabadilika. Tutaraji kutoka kwa Mungu naye atatuinua, atatuketisha na wafalme, atatuketisha na watu wakubwa, na atazidi kunena ukuu wake. Haleluya. Mtazamaji mpendwa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii fursa tukajue umuhimu wa maombi. Na tazama Petro na Yohana, lakini mstari wa 6, lakini Petro akasimama, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Naye yule kipofu akaambiwa simama, akapewa kitu kikubwa zaidi ya kile alichotarajia. Alitarajia fedha, lakini amepewa kusimama na kutembea. Angalia yule ambaye hakuwa anaweza kutembea tangu alipozaliwa, anakutana na ambao ni waombaji, ambao ni shujaa wa maombi, Petro na Yohana, wakijua umuhimu wa maombi. Mtazamaji mpendwa, yale mambo pengine hayajapata kukamilika, yale mambo pengine yamekwama, pengine huu mwaka utayakwamua, utaweza kuyafanya yasonge mbele, yaweze kukamilika kwa sababu ya maombi. Mtazamaji mpendwa, chukua hatua kuanzia leo na ujue umuhimu wa maombi tunapoanzia huu mwaka, na kabla tuweze kumaliza huu mwaka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, utakuwa na ushuhuda vile huyu ambaye ni kiwete alikuwa na ushuhuda. Maana tunaona yule ambaye ni Petro, mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Kwa hivyo kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu katika maombi, kuna nguvu katika maombi. Mtazamaji mpendwa, hebu Mungu akatupe nguvu tunapochukua hatua ya kuingia katika maombi na kujua umuhimu wa maombi. Mtazamaji mpendwa, ni nini kinaweza kukuzuia kuwa katika hali ya kuomba? Pengine unajiona uwezi, nataka ukajitie nguvu kuanzia leo. Na unaona yule ambaye alikuwa mwombaji kipofu, baadaye tunaona akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Haleluya! Mtazamaji mpendwa, utakaposhughulikiwa hiyo hoja, utakapopiganiwa, utakaposimamishwa, utakapoona umeshughulikiwa hayo mambo baada ya maombi, ni vizuri kuwa na shukurani. Ni vizuri kuwa na shukurani. Vile huyu ambaye alitembea hakukimbia nyumbani, aliingia nao hekaluni, na najua watu walistaajabu walipomwona akiingia. Bwana akushughulikie, Bwana akupiganie unapozidi na kutambua umuhimu wa maombi. Uko pale hujampokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako, sema haya maombi na Bwana ataweza kukushughulikia. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Najua ulikufa msalabani kwa sababu yangu. Najua unanipenda na unanijali. Kuanzia leo nitaenenda nawe, enenda nami pia. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Wewe uliyeomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Mungu azidi na kukupigania, Mungu azidi na kukuinua, na najua utazidi na kujenga ushuhuda. Wewe uliye pale ungetaka Mungu akutie nguvu unapoendelea kutambua umuhimu wa maombi. Bwana Rika uko pale. Wewe uliye masomoni, tambua umuhimu wa maombi. Wewe uliye pale nyumbani, tambua umuhimu wa maombi. Wewe uliye mgonjwa, tambua umuhimu wa maombi, naye Bwana atakushughulikia. Na tuombe kwa pamoja. Bwana uliye Mwokozi wa maisha yetu, twaja mbele zako tukisema wastahili sifa na heshima na utukufu, kwa sababu wewe ndiye mfalme mkuu. Asante kwa hili risali umetupa tukazungumzie juu ya maombi. Najua unaenda kumshika mkono mtazamaji mpendwa, najua unaenda kumuinua na unaenda kumwezesha katika huu mwaka hata kufikia mambo ambayo hajaweza kufikia, akichukua hatua ya kuomba mfalme wa majeshi. Asante kama vile umetufunza kupitia hawa ndugu Petro na Yohana ambao walikuwa wanaenda hekaluni kusali. Pia nasi twakuomba ili mfalme tukachukua hatua ya kutamani kuomba, ili ukatufungulie milango iliyofungika na ukaweze kutupa kuona mambo makuu. Imidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, Mungu akuinue, Mungu akuwezeshe unapochukua hatua ya kutambua umuhimu wa maombi. Hadi siku jingine, Mungu hakubariki.
Asante.
Mtazamaji, kama vile ambavyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza kutuhimiza asubuhi ya leo, ni kwamba tuendelee na kuomba, ndumu katika maombi. Haijalishi ni nini ambalo unaweza kuwa unasema, unaomba na unasema ya kwamba ni maombi yako Mwenyezi Mungu akaweze kukujibu, ni maombi yako Mwenyezi Mungu akaweze kukusikia. Mwenyezi Mungu yuko tayari kukusikiliza, yuko tayari hata na kukutendea. Huyu kiwete ambaye tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo alikuwa mwombaji, alikuwa anaenda anawekwa hapo katika hiyo lango ili akaendelee na kuomba na kupata msaada kutoka kwa watu. Lakini watumishi wa Mungu kina Petro alipomuona, waliweza kumwombea na Mwenyezi Mungu akaweza kumtendea na akaweza kujisimamisha. Endelea na kumtumainia yo Mwenyezi Mungu, endelea na kudumu katika maombi, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kukujibu wakati wake. Ni siku ya Ijumaa ambayo naamini kuna wale ndugu zetu ambao siku ya leo huwa wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Na kwa wale ambao tuko katika kazi tofauti tofauti, katika hizo kazi zote ninawaombea naye Mwenyezi Mungu akaweze kutulinda, akaweze kuwa pamoja nasi na akaweze kutembea pamoja nasi. Barikiwa.